Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo. Baba Levo bwana ambaye tunasema kwamba Baba Levo bwana ambaye tunasema kwamba huyu ni mtoto wa kwake Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Kama ambavyo tunafahamu kwamba Baba Levo yeye anasemaga kwamba hana wazazi. Wazazi wake ni Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Sasa naye pia ameweza kujitokeza hapa baada ya Zuchu bwana kuwa ametangaza rasmi kwamba yeye pamoja na Simba la Masimba Dangote hawako tena pamoja. Ambako Zuchu anasema kwamba heshima ndo kitu kilichokosekana katika mahusiano yao. Amevumilia vitu vingi sana lakini amechoka. Anasema hello family, imenibidi niposti hiki kitu ili kuweka sawa dhamira yangu. Kuanzia leo hii mimi pamoja na Nasibu hatuko pamoja. Najua hii kitu ilikuwa ni yetu, lakini kama mnavyojua kuachana na mtu ambaye unampenda ni ngumu, ila naomba Mwenyezi Mungu iwe mwisho na nianze maisha yangu mapya. Mapenzi ni heshima, lakini kwa bahati mbaya sana hiko kitu kimekosekana kwetu. As for him, bado tuna kazi za pamoja. I wish him and his family the absolute best. Tumeishi vizuri, lakini nadhani hii sio riziki. Mwaka huu nimejifunza kusema hapana kwa kila kitu kisichonipa furaha. Ama baada ya kusema hayo, anasema naona kabisa anaenda kuanza ukurasa mpya wenye maisha aliyojaa furaha, uhuru, amani. Anasema as for now, kazi iendelee and I'm single, you are truly Zuchu. So yeah. So baada ya kuwa amesema hivyo, Baba Levo akaja kuweka emoji za kulia sana. Baba Levo akaja kuweka emoji za kulia sana. Lakini pia ukipita kwa Baba Levo hapa utakuta ameposti hapa picha ya Zuchu, alafu anakuja na kusema kwamba mamangu Zuchu, anasema umejua kuniliza ise. Mamangu Zuchu umejua kuniliza ise. Akaweka emoji za kulia sana. Kwenye Insta story Baba Levo akaja akasema kwamba nitahakikisha ugomvi wa babangu na mamangu unaisha, maana sitaki kubaki yatima. So unaweza ukaona hapo Baba Levo anaahidi kwamba bwana atahakikisha ugomvi wa babake pamoja na mamake unaisha kwa sababu hataki kubaki yatima. Yakaja akasema Baba Levo sasa hivi unabaki bila mama. Yakaja akasema Baba Levo unavyojifanya umesikitika wakati unajua kila kitu, kwa sababu kwamba muda wako wa kumzalia Diamond. Yakaja akasema kwamba ila we mtoto bwana, kwa sababu kwamba we Baba Levo unajifanya kama haujui kinachoendelea, hebu tuache kwanza. Sisi tunasubiri mwezi upite ndo tuamini hii nao, tuko na huzuni. Yakaja akasema kwamba mama yake kalivua pendo jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba Baba Levo umebaki yatima, kwa sababu kwamba Baba Levo muda wako wa kumzalia Diamond, kwa sababu kwamba mama yako anasema yupo nyumbani, kwamba mama yako anasepa nyumbani. Yakaja akasema Baba Levo mama yako kakukimbia, anasema kwamba iliyobaki upambane na mama zako wa kambo. Yakaja akasema Baba Levo na mama yako chali, baba na mama yako chali. Yakaja akasema mama yako kamwacha baba yako, wewe kama mtoto na neno gani Baba Levo? Kwa sababu kwamba Baba Levo mama yako kaondoka. Yakaja akasema kwamba Baba Platnumz kwamba Baba Levo Platnumz hana bibi. Yakaja akasema pia kwamba hawa ndo mashemeji fake. Yakaja akasema Baba Levo kwamba hauna mama tena. Yakaja akasema Baba Levo yatima, baba na mama wamekuacha. Yakaja akasema Baba Levo ulisema watoana mwezi wa ngapi? Yakaja akasema Baba Levo tena anasemaje huyo? Yakaja akasema Baba Levo utacheka au utanuna? Yakaja akasema Baba Levo wanangu Zuchu akaniacha tena. Yakaja akasema kwamba hivi Valentine Day ilikuwa ni lini vile? Yakaja akasema nafasi imeachwa wazi, jipenyeze chapu Baba Levo. Umzalie jamaa. Yakaja akasema Baba Levo muda wako huwa kumzalia Diamond. Yakaja akasema kwamba Baba Levo kwa hiyo kuanzia leo Baba Levo hana mama. Yakaja akasema Baba Levo sasa ni muda wa kumzalia Lukuga. Kwa sababu kwamba Baba Levo sasa utalelewa na single mother. Yakaja akasema Baba Levo umebaki yatima chawa. Yakaja akasema Baba Levo mke mdogo kasepa. Yakaja akasema Baba Levo wewe si ndio ulimdanganya?
Huyu akaja akasema Baba Levo, yani wewe na Juma Lokole, yani nyie mpo kwenye zile sheria na kanuni 10 za mashemeji. Mashemeji hawafai, ni wanafiki sana. Kwa sababu kwamba Baba Levo muda wako wa kumzalia Diamond. Yakaja akasema Baba Levo ukute wewe ndo mchonganishi na uchawa wako. Kwa sababu kwamba Baba Levo wewe ni mnafiki sana. Mwingine pia akaja akasema Simba anataka kutuvunjia muungano aisee. Huyu akaja akasema pia kwamba mambo ni yapendayo mimi. Huyu akaja akasema pia kwamba ni Tanzania pekee jirani akipata matatizo tunapata furaha. Kwa sababu kwamba wahuni wamehaki this page. Anasema this is not her handwriting. Mwingine pia akaja akasema kwamba which country is this? Mashalavu akaja akasema Zuchu Zuchu Zuchu, akaweka emoji za kulia, anasema nimeshindwa kura. Yakaja akasema sio kwa akaja akasema sio kura ni kula. Yakaja akasema kazi ipo aisee. Yakaja akasema da, usimwache Diamond, usimwache Diamond please, huyu ni mkali wenu. Anasema kwamba mara nakupenda sana, nipo naye hapa, anataka kunywa sumu kwa ajili yako. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mange ndo semaji la mwisho. Huyu akaja akasema kamwamsheni bwana aje atuambie. Kwa sababu kwamba nimemwamsha hadi basi, yani asikii hata hataki hata kuamka kukojoa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje why MC Garabi. Akaja akasema kumbe wewe Zuchu ulikuwa una date na Diamond Platnumz, ukute mwenzio alikuwa hajui kama mna date. Huyo akaja akasema kwamba tatizo kalio hana. Yakaja akasema pia kwamba unampenda mtu aliye na kila kitu, wanawake wazuri, kwamba unampenda mtu aliye na kila kitu, wanawake wazuri, watoto wazuri, nyumba nzuri, magari mazuri. Diamond Platnumz furaha zote anazo. Wewe subiri upendwe, ila sio kumpenda mtu kama huyu aliyekamilika kwa kila idara. Huyu akaja akasema kwani watu wengine mnatumiaga akili kwamba mnatumiaga akili gani kuandika?